Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema wizara imeanzisha mfuko wa mikopo na tunzo za wasanii utakaosaidia kuondokana na changamoto ya kipato na kukuza thamani ya kazi zao. Mheshimiwa Tabia ameyasema hayo huko Gombani Chake Chake katika kikao cha kusikiliza changamoto za wasanii kisiwani humo. Amesema wizara imeamua kuanzisha mfuko utakaochangiwa kwa pamoja kati ya wizara na wasanii, ambapo wataweza kuweka na kukopa ili kuendeleza kazi zao. Aidha, Mheshimiwa Waziri amewataka wasanii hao kuchangamkia fursa ya kuanzishwa kwa tuzo ya wasanii kwa kutengeneza kazi zao na kuzirekodi vizuri ili kupata nafasi ya ubora katika kugombania na kuwatangaza kupitia tuzo hizo.
Mtu mmoja alisema hapa, wasanii hatupewi motisha, tupo tupo tu, hebu angalau kuandaliwe tuzo. Sasa nataka nikwambie tuzo imekufikia, tunaiandaa na nitatuma timu yangu itakuja kukaa na nyie, msichoke. Ina maana tuzo kwa sasa hivi kwanza tutaanza kwa wasanii wa mziki, mziki wa kizazi kipya, mziki wa taarabu, sijui mziki, sijui hiyo ni mnanda. Yaani tutakuja kukaa na nyinyi au timu itakuja. Mimi nimekuja kuliintroduce tu ili jambo mlijue, kwa maana kuanzia hapa mkitoka mjue kuna kitu kinakuja na tunajipanga. Sio mtu apewe tuzo tu kile kidude kile kizahabu kile mwenda zako, angalau kiwe na chochote. Ukipata tuzo yako, ukipata angalau na fedha taslimu itakusaidia kwenda kuproduce kazi nyingine. Ndio tunaelekea huko sasa hivi sisi kama wizara. Lakini sasa hapa katikati kutakuwa kuna jambo moja la kulizingatia. Unajua, ili upewe tuzo lazima uimbe, lazima urekodi, manake uimbe nyimbo tuzisikie, kwa sababu zile nyimbo zenu zinahitaji kupigwa. Na hilo nilizungumza mwanzo, na nyewe wenyewe baadhi mmesema kwamba kuna wakati kwa nyimbo vyetu hata nyimbo zetu hawazijui, hawazipigi. Sasa ziko taratibu za nyimbo kupigwa. Sasa toeni nyimbo, tutatengeneza utaratibu mzuri. Na kwenye hili watu wa BASFU, watu wa utamaduni, mna kazi kubwa mno ya kuwalink wasanii na vyombo vya habari. Tukisikia nyimbo zinapigwa, tutajua kweli mnafanya kazi yenu. Tukisikia nyimbo za wasanii watu hazipigwi, ina maana hamwasaidii. Kwa hiyo zile nyimbo mzitunge huko, zirekodiwe huko, zikaanze kupigwa, utakuwa na matop 10 na matop.
Mapema Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Fatma Hamad Rajab amesema wizara inatambua umuhimu wa wasanii kwani wamekuwa wakitumia sanaa zao katika kuelimisha jamii katika mambo mbalimbali maovu yanayojitokeza katika jamii.
Sanaa yote inaelimisha jamii, sanaa yote inaburudisha jamii, sanaa yote inakosoa jamii. Kila mmoja atafanya kwa nafasi yake. Kuna nyimbo za taarab tuseme, kuna nyimbo ilikuja ikatoka yatima, tulifundishwa namna gani ya kumlea yatima. Kuna wangapi ambao wanawadhalilisha mayatima? Kwa hiyo ile pale pia ni fursa, lakini hakuna binadamu ambaye anakosa changamoto. Pale tayari wewe ile jamii ishakujenga. Sasa kila mmoja ana nafasi yake katika jamii.
Nao baadhi ya wasanii hao wamesema licha ya wizara kutaka kuleta ushindani wa kimaslahi, lakini bado wasanii kutoka Pemba wanashindwa kutekeleza vyema sanaa zao kutokana na kukosekana kwa elimu na vitendea kazi.
Elimu kwa ujumla, mimi ningeomba kama wizara itoe elimu, na hii elimu isiyo ya pamoja, kwa sababu mimi siwezi kulipa elimu pamoja na mcheza sarakasi au napiga dufu. Kwa hiyo ni elimu ambayo sisi wasanii wa muziki tunatakiwa tupewe elimu yetu na wasanii wengine pia wapewe elimu yao.
Suala la vifaa nayo pia ni changamoto, kwa sababu hatunavyo sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaomba kama kuna msaada ama kuna mkopo, hilo tunaliomba kwenu nyinyi.
Katika hafla hiyo, Waziri Tabia alitembelea ukarabati wa uwanja wa michezo Gombani na kuwataka wakandarasi wa ujenzi huo kuharakisha ili uweze kukamilika kwa wakati. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Ahmad.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.